Hii ni sehemu ya 8 ya msimu wa pili wa simulizi Innocent Killer, yani muuaji asiyekuwa na hatia. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Oden, mtoto wa mkuu wa majeshi, alikuwa amewatuma vijana kwenda kumkamata yule kijana ambaye alikuwa anatembea na mke wake na kumpatia mimba, huku akitaka kuja kumuua kwa sababu tayari ameshampatia mimba na hataki tena hiyo siri kuweza kuvuja. Wale watu watano walikuwa wamemfuata kijana huyo. Kilichowakuta huko aise, kila mmoja alikuwa ameshuhudia. Kijana wa mwisho kabisa alikuwa amepewa ujumbe kwa ajili ya kwenda kumfikishia Oden. Unaambiwa kijana huyo alikuwa na hema kwa nguvu sana huku akiwa anavuja damu kwa wingi sana. Alihakikisha amefika mpaka nyumbani kwa bosi wake ambako alikuwa ameingia kwa upupa sana. Alimkuta bosi wake huyo ambaye ndiye Oden mwenyewe akiwa ameketi na bastola yake ipo mezani. Mkewe alikuwa amewekwa kwenye sofa la pembeni. Alitakiwa kuona huyo bwanake ambaye anadai kwamba anampenda sana anavyoteswa na kuuliwa mbele ya macho yake. Walipigwa na butwaa sana baada ya mwanaume huyo kuingia hapo ndani akiwa anavuja damu kwenye kiganja cha mkono wake, na mwingine alikuwa ameshikilia karatasi ambayo alimkabidhi bosi wake baada ya kupiga magoti mbele yake. Odeni hakutaka kuuliza kwanza, alikuwa anahitaji kuisoma karatasi hiyo, lakini kabla hajasoma chochote kile alihisi kama vile kuna mtu mwingine alikuwa ameongezeka humo ndani. Akanyanyua uso wake. La haula, alishtuka sana baada ya kumuona. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu ya 7. Twende pamoja katika sehemu ya 8 msimu wa pili kujua nini kiliendelea. Mtunzi ni Fabian Babuya. Director weni ndo msimuliaji wa simulizi hii tamu kweli kweli. Na ukitaka kukutana tena Fabian Babuya, basi tutakuwa pamoja kwenye simulizi yake nyingine inayokwenda kwa jina la Gereza la Hazwa. Ni simulizi moja tamu kweli kweli. Nitakupa kionjo chake huko mbele jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa naenda. Kwa sasa hivi hebu tuendelee kufuatilia simulizi ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Ndiko hapo utaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi, lakini pia ndani ya SMix hapo kuna kunapata bila kusubiri. Na kama unatumia iPhone tucheki basi kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012. Twende pamoja kujua nini kilijili katika simulizi hii tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Innocent Killer. Unaambiwa alishtuka sana baada ya kumwona dada yake Asha Rosi Mkopi Makobilo. Alikuwa ni pacha wake na huyu alikuwa ni mkubwa kuliko yeye, kwa maana Asha Rose ndiye alikuwa ni kurwa na yeye alikuwa ni doto. Dada, alimuita kwa mshangao mwanamke huyo ambaye alikuwa yuko nje ya nchi kwa miaka kadhaa akiwa anasomea sheria. Baba yake hakutaka kabisa arudi nchini, ila alilazimisha sana kurudi baada ya majanga ya kuuawa kwa rais na jaji mkuu kutokea. Alidai kwamba alikuwa anahitaji kufuatilia hilo jambo maana viongozi hao waliuawa kiwepesi mno. Hata hivyo alikuwa anatamani sana kukutana na mwanadada Yasinta Kobe, mwanasheria ambaye alisema kwamba alikuwa na ushahidi wa tukio zima la kila kitu ambacho kilitokea siku ile. Asha Rose tangu afike nchini hakuna ndugu yake hata mmoja ambaye alikuwa amemtafuta. Sio kaka yake wala baba yake mzazi. Wote wakaendelea kula maisha yao tu mpaka yeye mwenyewe alipomshtukiza kaka yake ambaye hata yeye hakuwa akijua kama dada yake alikuwa anaweza kuwepo hapo, na ndio maana alishtuka sana kwa sababu alikuwa anafanya mambo yake kwa siri sana pasipo huyo ndugu yake kujua, kwani alijua kwamba namna mwanamke alivyokuwa anaipenda haki kupitia sheria ambayo alikuwa ameisomea. Lakini sio hiyo tu, bali siri nzito ambayo alikuwa ameihifadhi kwenye moyo wake yeye na watu wake wa karibu ya kuhusu mkewe kuridhishwa na mwanaume mwingine. Kila mtu alikuwa yupo kwenye taharuki ambayo haikuwa ikielezeka kwa wepesi, na hata namna ya kuweza kuielezea ilikuwa ni ngumu sana kwa aina ya mazingira ambayo alikuwa kwa mara pale. Kwanza alikuwa na kazi nzito ya kuelezea kivipi mtu amekatwa vidole namna ile alafu yupo hapo badala ya polisi au hospitali. Kulikuwa na nini ambacho kinaendelea mara hapo? Alielewa kwamba hayo maswali lazima ataulizwa na huyo ndugu yake mwanasheria, na ndio maana alipata mshtuko ambao haukuwa wa kawaida kwenye macho yake, ukichanganyika na hofu kubwa sana. Akiwa kwenye huo mshangao, dada yake alisogea alipo kaka yake na kuichukua hiyo karatasi. Hakuwa na namna ya kufanya, na huyo alikuwa ni ndugu yake wa pekee, hakuwa na jeuri ya kuweza kumfanyia chochote kile, ndio maana alitulia kama maji ya kwenye mtungi. Unapaswa uelewe dunia na walimwengu wanaoishi ndani yake, ndipo ufanye maamuzi ya namna ya kuishi na hao walimwengu. Ila kama ukikurupuka kuelewa sheria za kuishi na wanadamu, basi utaishia sehemu mbaya sana. Mimi kufanya mapenzi na mkeo tena mbele yako, naelewa kwamba haijawahi kuwa rahisi kwako, kwa sababu najua nini maana ya mke. Hivyo nilikuwa najua kwamba ipo siku utahitaji kuniua. Yaani hilo jambo nilijua siku ya kwanza kabisa mimi naanza kufanya mapenzi na mkeo, tena Ukiwa unashuhudia kwa macho yako mawili. Nikupongeze kwa hilo aisee, una roho moja ngumu sana. Lakini ulihisi kwamba sikujua kwamba kuna siku utakuja kupanga kuniua ili kuweza kulinda siri yako? Hilo nilijua tangu siku ambayo nilijua kabisa kwamba wewe hauna kabisa nguvu za kiume tangu siku upate matatizo. Huwezi hata kusimamisha tu. Na umeoa, hiyo ingekuwa ni aibu kubwa mno mtaani, na ndio maana ukataka kuificha kupitia mimi, ambapo kweli nimekusaidia mkeo sasa hivi ana mimba ambayo inataka kufanya eti uniue ili ujimilikishe mke na mtoto. Ila huenda kuna kosa moja kubwa sana ambalo umelifanya, umeshindwa kujua aina ya mtu ambaye ulikuwa unaenda kumuua. Laiti kama ungelikuwa unanifahamu basi siku ile ile ungenikimbia na kwenda kuishi mbali sana na ulimwengu, kwa sababu siku zako zikifika ambazo nimeziandika kwenye kitabu changu cha kumbukumbu, lazima ufe. Una miezi sio zidi 5, lazima ufe kwenye mikono yangu mimi. Ila mpaka sasa hivi nina sababu zangu za msingi za kuacha wewe hai. Hakuna ambacho unaweza kunielewa kwa sasa hivi kwa sababu haujui hata historia ya maisha yako wewe mwenyewe. Na ya babako unajivunia tu pesa na nguvu. Wewe hapo una uwezo wa kunifanya chochote kile hata kama nikija hapo mbele yako kabisa ukiwa na babako mzazi. Lengo la kukupa hii taarifa, nataka kukueleza kwamba mimi ndiye ambaye nilimpatia yule mwanasheria Yasinta Kobe ushahidi kuhusu lile tukio la mauaji na namna babako na wewe mlivyokuwa mmehusika moja kwa moja kuwateketeza wale watu. Sura yangu mimi sijulikani. Huenda uliokuwa unamuona ni mwanadamu tofauti kabisa ambaye hata huyo mwanasheria hamjui kabisa kwa sura. Tazungumza kwa kirefu siku ambayo mimi nitakuja hadharani nikiwa ndani ya sura yangu, ila tu nataka nikukumbushe kitu kimoja. Huyo mwanamke hapo sio mkeo, huyo ni mke wangu mimi. Na aliyeko tumboni kwake ni mtoto wangu mimi wa damu kabisa. Hivyo huyo mwanamke kuwa salama na huyo mtoto ndio urefu wa maisha yako. Hivyo kama ikitokea ukamuua, basi hata mwenyewe hautamaliza masaa 24. Huo ushahidi bado ninao. Nchi nzima itajua ujinga wako ambao wewe na babako mnaufanya, lakini pia utakufa. Naitwa Jabili Danilo Felix. Huo ndo ujumbe ambao ulikuwa umeandikwa kwenye hicho kikaratasi ambacho Asha Rose Mkupi Magobiro alikuwa amechukua kaka yake na alikuwa akisoma kwa sauti kubwa na kufanya kila mtu kusikia kwa ufasaha humo ndani hata kabla hajatoa salamu kwa ndugu yake. Kitu ambacho kilimsukuma kusoma kwanza kikaratasi hicho ni hali ambayo aliikuta humo ndani, maana usalama ulionekana kuwa ni mdogo sana. Nikukumbushe msikilizaji, huyu mtu wa kuitwa Jabil Danilo Felix unamkumbuka ni nani? Ndio pacha wa mtaalamu wetu wa kuitwa Jason. Hebu fikiria watu wako nyuma ili varangati ambalo linaendelea hapa. Lakini swali la kujiuliza, je, Jason anafahamiana na huyu ndugu yake au ilikuwaje? Wakiwa kwenye huo mshangao, maana wote kuna mambo ambayo yaliwashtua, ukiacha Asha Rose ambaye kila kitu kilikuwa kigeni kwake. Nje ya nyumba hiyo walikuwa wamesikia kelele za mtu akiomba msaada, kisha ghafla sana kukawa kimya. Wakati watu hao wakiwa wanashangaa hapo ndani, mimi na wewe tunarudisha kumbukumbu zetu miaka zaidi ya 20 iliyopita ndani ya kijiji cha Itunduru ambako pacha mmoja alipotea akijua kwamba alikuwa ameungua kwenye moto, lakini alifanikiwa kuokolewa na kichaa mmoja ambaye alienda mpaka kwenye kijiji cha Mwamashiga. Alisimulia kilichompelekea kufika huko na mambo mazito ambayo alikuwa ameyapitia mpaka kupoteza familia yake. Alifanikiwa kumpata mtoto huyo na kumuita jina la Jabil, huku akiapa kwamba atamfanya mtoto huyo kuwa mtu wa hatari zaidi duniani. Mwanaume huyo tulimjua kwa jina la Danilo Felix. Halafu leo hii kuna kijana mbeba vyuma tu ambaye alikuwa akifanya mapenzi na mke wa Oden ndiye anajitambulisha kwamba yeye ni Jabili Danilo Felix. Hili linawezekana kweli? Mbona wanatuchanganya sana? Na inawezekanaje? Anafanya nini na malengo yake ni yapi hasa? Watu wote pale sebleni walikuwa wamepigwa na bumbuazi kiasi kwamba waliamua kupotezea zile kelele ambazo walikuwa wamezisikia nje mtu akiwa anaomba msaada. Oden hakujua kwamba atamjibu nini dada yake, kwa sababu hayo mambo yao yalikuwa yakifanyika kwa siri kubwa sana kiasi kwamba wanafamilia au ndugu wa karibu hawakuwa na uwezo wa kuweza kujua hilo jambo, ukizingatia dada yake hakuwa mtu wa kukaa sana nchini kwa muda mwingi, alikuwa ameutumia kwenye masomo ya kusomea sheria, hivyo hakuwa nao karibu kwa kiasi kikubwa sana zaidi ya ule muda wa likizo tu ambao ndipo alikuwa anarudi Tanzania mara moja moja sana na penyewe.
Ukiachana na Odeni, Asha Rose ndiye ambaye alikuwa anahisi kwamba kila kitu alichokuwa anakiona kwenye ndoto, yani siku zote alikuwa ni mtu wa kujivunia sana ndugu yake huyo ambaye alikuwa ni pacha wake. Lakini kwa mazingira ambayo alikuwa ameyakuta hapo ndani ilimfanya moyo wake umchome kwa kiasi kikubwa sana, lakini vitu ambavyo vilimfanya mpaka ashindwe kuendelea kuhimili kusimama hapo na kuamua kukaa vilikuwa ni viwili. Jambo la kwanza ni ujumbe ambao uliandikwa na huyo mtu anaitwa Jabili Danilo Felix kudai kwamba alijua watu hao kwamba mwisho wa siku watamuua kwa sababu ya kulala na mke wa Oden, kwani yeye hakuwa na nguvu za kumridhisha mkewe zaidi ya kuhitaji fadhila za wanaume wenye nguvu zao ili kuweza kumtunzia aibu hiyo kwa jamii. Lakini baadaye tena wakahitaji kumuua mwanaume huyo ili tu kuitunza hiyo siri. Sasa ni kwamba kakake hakuwa na nguvu za kiume mpaka kuruhusu mwanaume mwenzake kulala na mkewe tena mbele ya macho yake mwenyewe. Mbona kama ni jambo gumu sana kwa akili ya kawaida? Alishangaa sana. Akashangaa sana imekuwaje kaka yake alizaliwa akiwa lijali vizuri sana na aliwahi kabisa kusikia kesi kadhaa za mtu huyo kufanya mambo yake ya kimalaya hadharani. Hilo tatizo lilitokea wapi? Na je, ni kweli yaliyokuwa yanazungumzwa? Lakini kwenye hilo jambo la kwanza hakuishia tu hapo, bali aliwaza huyo mtu mwenyewe ni nani ambaye amedai kwamba watu wao walihitaji kumuua. Wana historia gani kubwa baina yao mpaka aseme kwamba Odeni hakujua lolote kuhusu watu hao, zaidi zaidi ndio anapewa miezi 5 ya kuwa hai? Hakuelewa lolote, alihisi kama vile alikuwa anachanganyikiwa mwanasheria huyo. Hakuelewa kuna kipi cha siri ambacho familia yake inamficha, maana hata babake pia alionekana kuwepo kwenye hilo jambo na analijua vizuri zaidi. Hakuweza kuendelea kusimama zaidi ya kuhisi kama kichwa kinapasuka, na ndiyo sababu alijiachia mpaka kwenye kochi akiwa ameshika kwenye eneo lake la kifua. Akiwa kwenye huo mtafaruku na mkanganyiko wa nafsi yake akiwaza kuhusu mambo hayo, ndipo alipowaza kuhusu jambo la pili ambalo ndilo lililomaliza nguvu zaidi kwenye nafsi yake. Kwenye ujumbe huo ambao ulikuwa umeandikwa na mwanaume huyo aliyeitwa kwa jina la Jabili Danilo Felix, alisema sentensi ambayo aliandika kwamba anajua kama ndio hao waliohusika na mauaji ya wale watu wawili vigogo wa serikali ambao bila shaka alikuwa ana uhakika kwamba alikuwa ni Mheshimiwa Rais Shadrack Okoe pamoja na Jaji Mkuu Mark Veras Jafari. Hata ushahidi alisisitiza kabisa kwamba anao wote mpaka video ambayo inaweza kuwachafua na kuwapeleka pabaya sana watu hao, na ndio iliyomtoa machozi. Aliwaza sana inawezekana vipi familia yake ndio ihusike kwenye mauaji ya watu wao wakati alijua kabisa kwamba walikuwa ni ndugu wa karibu sana na babake mzazi. Walikuwa kila kitu kwao, japo yeye binafsi hakuwahi kabisa kuwa nao karibu kwa sababu ya kutumia muda mwingi masomoni. Alirudia tena ujumbe huo kuusoma ili asije kabisa akahukumu kitu ambacho pengine alikielewa vibaya tofauti na kilivyokuwa kimeelezewa. Alitamani kuona kama angelikuwa amesoma vibaya, lakini alirudia kila kitu kilikuwa ni kile kile. Zaidi alipata na sentensi ambayo alikuwa ameisahau kusisitiza kwamba hata yule mwanasheria Sinta Kobe yeye ndiye ambaye alikuwa amempatia ushahidi huo. Mpaka ikafikia hatua mwanasheria huyo akatangaza kwamba alikuwa ana ushahidi wote juu ya hilo tukio, na ndipo kupotea kwake kulipotokea. Tangu muda mrefu alipokuwa amesikia sifa za mwanasheria huyo, alikuwa anatamani sana kuona naye kwa sababu alionekanika kuwa na tamaa ya kuweza kulipigania taifa kama ilivyokuwa kwake yeye. Aliinua uso wake akiwa anamwangalia kaka yake kwa uchungu mkubwa mno. Kaka yake hakuwa hata na uwezo wa kuweza kumtazama ndugu yake kwa aibu kubwa ambayo ilikuwa imemjaa kwenye nafsi yake. Asha-Rose aligeuza uso wake mpaka ile sehemu ambayo alikuwa amekalishwa wifi yake, akiwa anaonekanika kama mtu ambaye alikuwa amelia kwa muda mrefu sana isivyo kawaida, na hakuwa na mtu yoyote yule wa kumjali. Akamuuliza, wifi, haya niliyoyasoma hapa kuhusu wewe na huyo mwanaume ni ya kweli? Hilo ndilo lilikuwa swali la kwanza kutoka kwa Asha-Rose. Ndiyo, kila kilichoandikwa hapo ni sahihi kabisa. Hakuna kilichoongezewa hata kimoja. Huyo mwanaume ambaye anaongelewa hapa ndio huyo ambaye mimi nimembebea kiumbe chake kwenye tumbo langu. Ndio mwanaume ambaye mimi ananipa furaha sana kwenye maisha yangu. Hapa naishi kama mtumwa kwa sababu ananitisha kiasi kwamba hata kama nikiondoka basi wananiua mimi na familia yangu. Mwanamke huyo aliongea kwa uchungu sana mbele ya mwanamke mwenzake ambaye pia alikuwa ni wifi yake, lakini haikuishia hapo, bali huyo alikuwa ni mwanasheria bora sana ambaye alijua vyema kazi yake inataka nini.
Tatizo nini mpaka yametokea yote wewe kufikia hatua ya kulala na mwanaume mwingine mbele ya mumeo? Swali lake likamuongezea kilio mwanamke huyo, ikawalazimu kumpa nafasi ya dakika moja kumaliza uchungu wake wa kulia, kisha akaendelea kuelezea. Haya mambo ndugu yako ndo ambaye ameyataka mwenyewe. Baada ya kuligundua tatizo lake, mimi nilikubaliana na kila kitu, ila yeye ndiye ambaye alinihitaji mimi nipate mwanaume mwingine kwa ajili ya kuweza kumfichia aibu. Babake waga anataka sana apate mtoto na yeye waga anaga huo uwezo, hivyo alifanya hivyo mimi niwe nafanya mapenzi mbele yake mpaka siku ambayo nitapata mimba, ndipo ungelikuwa ni mwisho wa mimi na huyo mwanaume, labda mpaka pale ambapo angeweza kuhitajika kutafuta mtoto mwingine. Ila sikujua ni yake kwamba alikuwa na mpango wa kuweza kumuoa mwanaume. Kiukweli ilifikia hatua mimi huyo mwanaume nikampenda sana, kwani ndiye pekee ambaye alikuwa ananipa mimi furaha muda wote. Nilimuomba sana asimuue, amwache aende zake, lakini sikuelewa mpaka alipokuwa ameamua kutuma vijana wake wakamchukue aje amuulie mbele yangu mimi, na ndipo huyo kijana wake akiwa amerudi hapa. Kabla hajaelezea kitu chochote kile, wewe umeingia. Mwanamke huyo alitoa mtima nyongo wake akiwa anaendelea kujifutafuta. Kidogo baada ya kuongea aliona kama vile nafsi yake imetua mzigo mzito sana nafsini mwake. Mwanasheria akamgeukia ndugu yake huyo kwa macho ya hasira sana. Alimsogelea na kumzaba kibao kikali sana shavuni kwake. Oden alihisi kama nyota zinapaa angani, ingali akiwa ndani kwake. Hakuwahi kabisa kufikia hatua ya kupigana na ndugu yake huyo kwenye maisha yake. Leo hii ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa. Hakuna mlinzi ambaye alikuwa anatakiwa kuingilia hayo. Yalikuwa ni mambo ya kifamilia. Mwanamke huyo akiwa ana jazba kali sana alihitaji sasa ndugu yake huyo ampe majibu yake kuhusu hilo jambo la pili ambalo lilikuwa linahusiana na mauaji ya wale viongozi wakubwa wawili wa serikali. Akiwa anajiandaa na hilo jambo, meza ya kioo iliyokuwa iko mbele yao ilipasuka vibaya sana na kumshtua kila ambaye alikuwa ndani, akijitahidi sana kukwepa vioo hivyo. Wakiwa wanajiuliza kulikoni tena, ndipo walipopata kuona mwili wa mtu ukiwa unagaragara kwenye vioo vya ile meza. Kitu kilichokuwa kinatisha zaidi ni kwamba mwili huo haukuwa na mkono mmoja wa upande wa kulia. Mkono huo ulikuwa umekatwa na eneo hilo lilikuwa linatoa damu kwa wingi sana. Iliwalazimu wote kugeuza macho yao upande wa mlangoni ambako ndiko alikotokea mtu huyo ambaye bila shaka alikuwa amepokea moja kati ya vipigo vizito mno, maana hata mwili wake pia ulikuwa umelainika sana kwa aina ya mapigo ambayo alikuwa ameguswa katika viungo vyake. Aliingia mtu ambaye mwili wake ulikuwa umefunikwa na nguo nyeusi pamoja na buti zito chini. Juu ya kichwa mwili ulifunikwa na hudi na barakoa ya kawaida tu nyeusi. Mlinzi binafsi wa Oden alipita mbele ya bosi wake kumweka chini ya ulinzi mwanaume huyu ili kama atahitaji kuweza kufanya chochote kile amuue, kama sio kumjeruhi, ili asilete madhara. Ajabu, mwanaume huyo hakuwa na wasiwasi zaidi ya kwenda kukaa kwenye sofa ambalo lilikuwa liko ng'ambo ya alipokuwa amekaa Oden. Hiyo sehemu ambayo aliketi mwanaume huyo lilikuwa ni kochi moja ambalo aliketi mwanasheria Asha Rozi Mkupi Magubilo. Mwanaume huyo mkononi mwake alikuwa na bastola moja nzito sana ambazo sio rahisi kuweza kumkuta mtu wa kawaida kuwa nayo. Aliweka mezani hiyo bastola akiwa anamtizama kwa umakini sana mlinzi wa Oden. Mwanaume huyo aliivua hiyo hudi yake kichwani na ndipo wote walipopigwa na butwa isipokuwa mtu mmoja tu, Asha Rozi, maana hakuwa akimjua kabisa huyo mtu. Hakuwa mwingine, alikuwa ni Jason ndiye ambaye alikuwa ameingia hapo ndani kukutana na mwanaume mwenzake huyo ambaye aliwahi kumtumia watu kwenda kumuua. Nilisikia unanitafuta sana na unahitaji kuniua, ndio maana nimekuja hapa kukusikiliza, ili kama inawezekana basi uniue hapa hapa nyumbani kwako. Mwanaume aliongea kwa sauti nzito sana huku akimpa ishara ya mkono mlinzi wa Oden atoke hapo, kwani alihitaji kufanya maongezi ya muhimu sana na kiongozi wake. Lakini kijana huyo hakuwa tayari kabisa kufanya hivyo. Jason akamkadilia sana kijana huyo. Mwili wako unaonekana kwamba ni mzito sana hasa kufanya maamuzi. Kama ningeamua kumuua huyo bosi wako hapo, basi nisingekuuliza mara mbili. Nimekuja hapa nipate jibu la kwa nini alikuwa anahitaji kuniua, kama ikiwezekana basi afanye hivyo. Kwa hiyo waga sipendi sana kupotezewa muda. Unaweza ukatoka hapo uliposimama na kumzuia tu kwa hiari yako. Kama hautataka kutumia njia ya amani, basi utatolewa hapo kwa nguvu. Jason aliongea kauli ambayo ilimfanya kijana huyo aikoki bastola yake. Mara ghafla tu aliingia mtu mwingine humo ndani akiwa na suti yake nyeusi ya bei ghali sana mkononi kwake, akiwa anazungusha kisu kikali mno, Alimpa ishara ya kukataa huyo kijana wa Odeni ambaye hakuelewa huyo mtu alikuwa ni nani. Mwanaume huyo alienda kusimama pembeni ya Jason. Kama una kumbukumbu sawa, huyo ni mmoja kati ya wale 5 poison serial killers ambaye alipewa jukumu la kumlinda Naira kwa mara ya kwanza, ila kwa sasa alikuwa ameungana na bosi wake baada ya kumpa taarifa Naira kwamba huenda atakuja kumuona tena kwenye maisha yake. Hivyo hapo alikuwa yupo kuhakikisha ulinzi wa bosi wake. Hakuwa kijana wa kawaida kama walivyokuwa wanamuona kwenye suti hiyo. Hicho kisu chake kilikuwa kina uwezo wa kuua mtu kwa sekunde moja tu, ambayo hata spidi ya risasi haifiki. Hakukuwa na namna zaidi ya Odeni mwenyewe kumpa ishara kijana wake huyo aweze kusogea pembeni waliozungumza kiume sasa na kuelezana kinagaubaga ni nani alimvesha paka kengele. Yes, upo sahihi sana, tena sana. Mimi nilikuwa nakutafuta sana wewe hapo tena sana, kwa sababu nilisikia kwamba ulienda kutishia kumuua mzee wangu. Yule ni babangu mimi, hivyo kwa mtu yoyote yule ambaye atamtishia babangu basi mimi nipo tayari kumfanya kitu chochote kile ili babangu awe salama. Na mshukuru sana Mungu ulitoka salama, ila leo sina uhakika kabisa kama eti utatoka uko mzima kwenye nyumba. Odeni aliongea akiwa anaiweka suti yake vizuri pale kwenye kochi lake. Dada yake mwenyewe alikuwa ile lolote zile zaidi ya kubaki anawashangaa tu watu wao, maana wakiwa kwenye jambo moja alikuwa amezaliwa mambo mengine tena. Hakuelewa kaka yake ni kitu kipi ambacho kinampa ujasiri mkubwa sana namna hiyo, na huenda ilikuwa ni kwa sababu yeye alikuwa ni mtoto wa mkuu wa majeshi. Unahisi kwa nini baba yako hafanyi kosa la kijinga kama la kwako hilo? Swali la Jason likamfanya kijana wao mtazame kwa umakini sana na kumpa jibu la jeuri kubwa sana. Unajua mzee wangu huwaga anafanya mambo kwa utaratibu mno kiasi kwamba huwaga anafanya vitu vichelewe kutekelezeka yani. Laiti kama mimi ningelikuwa nipo kwenye nafasi yake, basi wewe mpaka leo hii ungelikuwa upo sehemu mbaya sana tena zaidi ya sana, ila tu sijui kwamba anakungojea nini yani mpaka leo hii unadunda tu mtaani, ila nashukuru kwamba umejileta tu wewe mwenyewe hapa kwenye himaya yangu. Odeni alionekanika kwamba alikuwa na kitu cha ziada sana kinachompa kiburi. Wewe unanifahamu mimi au unajua aliyemuweka kwenye ile nafasi babako ni nani? Hilo halina umuhimu sana kwangu, mambo ya kuanza kusingizia tu sijui eti alikuwa na undugu na jaji mkuu mara sijui rais. Kwa upande wangu mimi hiyo sio biashara yangu kujua kwa na kusema kwamba eti nakujua wewe. Yes, nakujua kama kijana wa kawaida tu tena wa jaji mkuu ambaye ametoka kuuliwa. Mimi naitwa Jason, ndiye mdogo wa damu kabisa wa jaji mkuu ambaye wewe unamtamka kirahisi sana namna hiyo. Ila kitu ambacho huenda wanadamu wengi hamkijui ni hiki cha kuwajulisha kwamba mimi ndo mkurugenzi wa usalama wa taifa hili na no, haiwezekani. Asharozi aliamua kuingilia maongezi ya Jason ambayo alimshtua kila aliyekuwepo humo ndani, hata Odeni mwenyewe. Hilo lilikuwa ni suala jingine kabisa ambalo lilikuwa jipya sana kwenye masikio na macho ya Asha Rose. Anaelewa kwamba viongozi hao wakubwa wa juu walikuwa ni adimu sana kuwaona na wengi wao walikuwa wanakuwa ni wazee, watu wazima kabisa. Sasa inawezekanaje kijana mdogo kama huyu kuwa mkurugenzi wa usalama wa taifa kubwa kama Tanzania? Jason akamgeukia mwanamke huyo na kumwangalia kwa makini sana. Kwani wewe hapo unanifahamu mimi? Hapana, ila nchi haiwezi kuwa na kiongozi wa nafasi kama hiyo kwa huo umri wako wewe. Nimeisoma sheria na ninajua vizuri sana kuliko chochote kile. Hiki kitu ni kwamba hakiwezekani kabisa kwenye maisha. Vizuri sana kama umeisomea sheria na unaelewa vizuri sana. Sasa leo hapa nimekuja kumchukua huyu ambaye bila shaka ni ndugu yako, naondoka naye alafu nitaona utakavyoitumia hiyo sheria yako kuweza kumlinda. Jason aliongea kama masiara sana. Kumbe lengo lake la kuja hapo lilikuwa ni kumchukua huyo Odeni kisha aondoke naye alafu aone hiyo sheria itakavyoweza kumtetea huyo ndugu yao ambaye alikuwa ni mhalifu wa nchi. Kipi kinakufanya unataka kuondoka naye? Una nyaraka yoyote ile ya kumshika huyo mtu? Huyo sio kuku kwamba eti utambeba tu unapokuwa unajisikia. Hakikisha kwamba una arrest warrant ndipo umkamate, alafu kama ana mwanasheria wake atapigiwa simu na kufika mtakapokuwa mmempeleka. Mwanamke alihisi kwamba yeye ndiye ambaye anaijua hiyo sheria sana na wala hakujua kama aliyekuwa mbele yake alikuwa ni mbobevu mkubwa sana kuliko hata yeye kwenye hayo mambo ya sheria. Nikisimama tu kama kiongozi wa usalama wa taifa, kauli yangu tu ni sheria kubwa sana ambayo hakuna mtu atakayeipinga pale ambapo nakuwa nalinda usalama wa nchi. Hata rais kama amekosea ninaweza kutoa amri akamatwe. Sasa itakuwa kijana wa kawaida kama huyo? Naondoka naye muda huu hapa.
Kama atakuwa hahusiki na lolote lile basi atarudi, ila kama atakuwa amehusika kwa namna moja ama nyingine kwenye mauaji ya kakaangu na Mheshimiwa Rais, basi sahau kabisa, hutakuja kumuona tena kwenye maisha yako yote. Alafu inabidi atoe jibu kwamba ni kwa nini alihitaji kuniua. Jason alimjibu jibu ambalo lilitosha kabisa kumnyamazisha mwanamke huyo ambaye alibakia na simanzi moyoni mwake baada ya kuona mwanaume huyo alikuwa anaongea huku akiwa amebadilika sana sura yake. Wakiwa hapo, yule mlinzi wa Oden alipiga mluzi. Haikupita muda, sekunde kadhaa tu waliingia wanaume kama 8 ambao walikuwa hapo kwenye suti. Lengo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba watu hao hawaondoki na huyo kiongozi wao kama walivyokuwa wamejinasibu kwamba ilikuwa ni lazima aondoke na Oden. Jason akamkonyeza huyo kijana wake ambaye alikirusha kisu chake kwa nguvu kubwa sana kuelekea ile sehemu ambapo wale wanaume 8 walikuwa wamesimama nyuma ya Oden ili kuweza kumlinda. Wote macho yalikuwa kwa bosi wao kuona kama kisu hicho kitaweza kumdhuru, lakini huo muda ni kama walikuwa wanavutiwa tu pumzi ya ise. Kisu hicho kilimkosa kidogo Oden na kwenda kutoboa sofa. Kikatokezea upande wa pili ambako kilimtoboa mwanaume mmoja kwenye paja. Wakati wakiwa wanashangaa tukio lile, kijana huyo wa Jason ambaye Naira alizoea kumuita Junior alijigeuza kwa sarakasi za haraka sana kiasi kwamba aliyekuwa anamwangalia alikuwa anaona kama kivuli kinapita tu. Alitua kwenye shingo ya mwanaume mmoja na kuivunja shingo yake kwa goti, kisha akachomoa hicho kisu chake na kumkita nacho kwenye moyo huyo mwanaume ambaye kilikuwa kimezama kwenye paja lake. Sita waliokuwa wamebaki, mmoja wao alizama kwenye kiuno chake kutoa bastola. Jason alimchapa risasi ya mkono akiwa anahitaji kutoa kelele za maumivu, kisu kilizama kwenye shingo yake. Kijana huyo alikuwa anaua kikatili sana. Mlinzi wa Oden alimwahi bosi wake akamnyanyua pale na kuhitaji kukimbia naye. Wakati huo Junior alikuwa anamalizia ile chinja chinja yake kwa wale watu ambao waliuawa kikatili mno na kijana huyo aliyeonekanika kutokuwa na aina yoyote ile ya ubinadamu ndani yake. Jason alijibetua kwenye sofa na alidunda kwenye sofa la pili yake kama paka na kutua mbele ya wanaume hao wawili ambao walihitaji kupandisha gorofani. Kijana wa Oden alijaribu kupiga risasi kwa mtu ambaye alikuwa mbele yake, ila alionekanika kuwa mzito kupita kiasi. Mpaka anarusha risasi hiyo, Jason alikuwa amejirusha mpaka pembeni yake, risasi ikaenda kuchimba kwenye ukuta. Alipigwa ngumi ya mbavu ambayo ilimfanya atoe sauti ya kelele na kumwachia bosi wake ambaye alijibamiza ukutani. Kijana huyo hakuwa mnyonge, alijigeuza kwa nguvu kutaka kushindana na Jason, ila mtu ambaye alitaka kushindana naye alikuwa ni sio ligi yake kabisa ise. Kwani wakati alikuwa anaruka ili kumtwisha Jason teke la kifua, goti lake likapokea ngumi nzito sana na kuvunjika papo hapo, kisha likafuatiwa buti la uso ambalo limbeba mpaka ukutani. Wakati anapigwa na buti yule, kijana Junior alikuwa amemrushia bosi wake kisu kwa spidi kubwa sana ambacho kilitua mikononi mwa Jason. Bana, alikirusha kwa nguvu wakati ule mlinzi wa Oden akiwa anatua ukutani, kisu hicho kilizama kwenye eneo lake la moyo. Akiwa anatapatapa, mwanaume huyo alikuja kwa spidi ya ajabu na kumtwisha buti la kifua ambalo lilifuatia na kumpechapa risasi nyingi sana za kichwa na kufanya kichwa chake kutoboka toboka vibaya mno. Hilo tukio liliwatisha sana wanawake hao na hata Oden mwenyewe. Lilikuwa ni la muda mfupi sana, alafu wakashuhudia mambo ya kutisha isivyo kawaida kutoka kwa watu wao ambao walichukuliwa wa kawaida sana muda mchache ambao ulikuwa umeshatokea hapo. Mwanasheria Asha Rose alikuwa ni kama vile amepata mtetemo wa moyo, maana alikuwa anatetemeka sana. Aligeuza macho kumwangalia wifi yake, alikuwa amezimia tayari kwa aina ya mambo ambayo alikuwa ameyaona. Jason akamsogelea Oden alipokuwa pale chini na kumchukua, huku mwanamume huyo akiwa anatetemeka mpaka mdomo, na wala usingehisi kwamba ndiye huyo ambaye dakika chache nyuma alikuwa anaongea maneno ya dhihaka na kujiamini sana. Ukipata nafasi ya kuja kuishi tena, jua kabisa namna ya kuweza kutumia mdomo wako kwa mtu ambaye anayekudai. Jason aliinuka na kumnyoshea bastola Oden. No, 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 usifanye hivyo tafadhali. Ndio huyo huyo ndugu yangu tu, sina mwingine mimi. Ni sauti ya huzuni sana kutoka kwa Asha Rose akiwa anamsihi Jason amwache pacha wake huyo, huku akiwa amepiga magoti anatetemeka kama vile kuna mtu alikuwa anampiga shot kwenye mwili wake. Hata mimi nitamani kuachiwa ndugu yangu ambaye kufa kwake kumenifanya nikabaki kwa mwenyewe tu. Jason aliongea na kuachia risasi, kitendo kilichomfanya mwanamke yule azimie. Alijua basi ndugu yake aliuawa na hakuwa na uwezo wa kuweza kuendelea kuhimili kushuhudia tukio la namna hiyo kwenye maisha yake.
Jason bastola yake alikuwa ameielekeza usoni kwa Oden, ila aliishusha kwa kasi sana na kuachia risasi mbili ambazo zilitua kwenye goti la kijana huyo na kumfanya apige kelele sana, ila alizimwa baada ya kupokea buti la shingo mithili ya mtu ambaye alikuwa anapiga kitenesi. Kipigo hicho kikampelekea Oden kupoteza fahamu. Junior akambeba kwenye bega lake na watu hao wawili wakawa wanaishia na kutoweka kabisa kwenye eneo hilo. Tukiondoka mazingira hayo, msikilizaji, twende kwa Patrick, kama mnamkumbuka mwite Seven. Mwanaume wa shoka huyo kutoka ndani ya CIA ambaye alikuwa anaishi ndani ya ardhi ya Tanzania. Kwa mara ya mwisho kukutana na kiongozi wake John Mwituka, alikuwa amepewa kazi ya kwenda kuchunguza na kuwapata hawa wauaji watano ambao wanadaiwa kwamba ni hatari sana. Hakukuwa na taarifa za watu hao sehemu yoyote ile zaidi ya yule mmoja ambaye anadaiwa kwamba alikuwa ndani ya chuo cha NIT. Ila siku ya mwisho akadaiwa kwamba aliweza kukimbia baada ya kuwaua wanajeshi ambao walikuwa wametumwa kwenda kumchukua chuoni hapo. Hakukuwa na mtu hata mmoja ambaye alikuwa na taarifa za kutosha juu ya mtu huyo, maana hata vitambulisho ambavyo alikuwa amevitumia kuombea kazi walijaribu kuweza kuvitafuta sana kuona kama labda kuna sehemu atakuwa anatoka ambayo inajulikana, lakini jibu lilikuwa ni kwamba hapana. Hivyo ilitakiwa mwanaume huyo aweze kujua kwamba kijana huyo alikuwa anapatikana wapi ili aweze kumjua kiundani zaidi. Chuo cha NIT mpaka wakati huo kilikuwa kipo chini ya jeshi la nchi kwa siri kubwa sana, na hakuna taarifa ambayo ilitoka nje kwamba chuo hicho mpaka wakati huo kilikuwa kinaongozwa na jeshi. Majira ya usiku, Seven aliingia ndani ya chuo hicho akiwa na nguo zake nyeupe na gari yake kwa mwongozo wa CDF ambaye alikuwa nao upande mmoja. Mwanaume huyo baada ya kufika hapo alihitaji taarifa zote tangu siku ya kwanza mpaka pale ambapo walikuwa wamefikia, ili taarifa hizo ziwasaidie kuweza kujua kwamba kijana huyo atakuwa anapatikana pande zipi za hili jiji. Seven aliwahitaji walinzi wote wa eneo hilo ambao mwanzo walikuwa wanafanya kazi na kijana huyo, japo mwanzo wote walikana kwamba hakuna ambaye alikuwa na taarifa zaidi ya kijana huyo, lakini alihitaji kuwahoji yeye mwenyewe hao watu. Waliitwa walinzi wote na hata wale ambao walikuwa wamemaliza zamu zao walifuatwa makwao na kurudishwa ndani ya chuo kwa dharura, kwa maana walitakiwa kuwepo wote. Kitu ambacho kilikuwa kinahitajika mbele yao baada ya wote kuitwa na kukana kabisa kwamba hapo huwaga wanakutana kikazi tu na si vinginevyo. Basi walitakiwa kuweza kumtaja mlinzi ambaye muda mwingi alikuwa karibu na kijana huyo, kwani kwa vyote vile hata kama alikuwa ni mtu wa kujitenga vipi, lazima atakuwa na mtu wake wa karibu ambaye huenda alikuwa anamtumia kutekeleza mambo yake bila mtu huyo kuweza kujua. Aliitwa kijana mmoja ambaye wote walikiri kwamba huyo ndiye ambaye alikuwa rafiki mkubwa wa kijana huyo. Seven kwenye mkono wake alikuwa ana upanga mrefu ambao ulikuwa umetolewa kwenye ala yake. Alihitaji kijana huyo akae upande wa pili wa meza ili waweze kuzungumza hapo. Wengine wote walitolewa humo ndani, akawa amebaki yeye pamoja na kijana huyo ambaye alipaswa kutoa hayo majibu pamoja na wanaume wachache ambao walikuwa wapo kwenye magwanda ya jeshi, na kumfanya kijana huyo hofu kubwa sana ikumlipuka kwenye nafsi yake, hasa pale ambapo alikuwa anaushuhudia upanga ambao ulikuwa uko juu ya meza ambayo walipaswa kuweza kufanyia mazungumzo. Kanzu safi ambayo ilikuwa mwilini mwa Seven ilimfanya aonekanike mwanaume safi sana, hasa ukizingatia upande wa dini, lakini nafsi ambayo alikuwa nayo mtu huyo alitakiwa kuvaa kanzu nyeusi tu muda wote, na wala hiyo nyeupe haikuwa ikimpendeza kabisa. Wasiwasi aliyokuwa nao kijana huyo ilimlazimu kutoa taarifa chache sana ambazo alikuwa nazo kwenye kichwa chake, na ndizo hizo ambazo alitakiwa kuzitolea ufafanuzi mbele ya mtu huyo asiyemjua, na ndio ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kumwona kwenye maisha yake yote. Taarifa ambayo alikuwa ameitoa kijana huyo ni kwamba kijana mwenzake huyo ambaye walikuwa wanafanya kazi pamoja hakuwa kweli mtu wa kujichanganya sana, ila aliwahi kusikia kwamba mtu huyo siku moja akiwa anaongea na simu ambayo alikuwa anaifanya siri sana, akidai kwamba wangekutana na mtu wake huko upande wa Riverside, kwa maana ndio ilikuwa mitaa yake anakokuwa anapatikana. Hivyo aliwahi kuhisi kwamba huenda mtu huyo anaishi huko kutokana na ukaribu waliokuwa nao mara nyingi wakiwa wanapangiwa zamu ya kulinda pamoja.
Aliwahi kujaribu sana kumuuliza kijana huyo na kufikia hata hatua ya kuweza kuhitaji kupajua anapoishi mwenzake huyo, lakini hilo lengo lake halikuwahi kabisa kufanikiwa, hivyo akaamua kukomana mambo yake, kwani hayo hayakuwa yakimhusu sana. Alidai kwamba hata baada ya mwenzake huyo kupotea siku kadhaa nyuma ambazo alikuwa anatafutwa kwenye chuo hicho, aliamua kwenda kutembelea eneo hilo la Riverside ili aone kama anaweza kukutana na rafiki yake huyo, ajue ni sababu ipi imemfanya apotee ghafla sana namna hiyo, na watu wanamtafuta sana chuoni kufikia hatua ya mpaka jeshi kuingilia kati. Alidai kwamba ni kweli alifanikiwa kufika hilo eneo, na katika tafuta tafuta yake alifanikiwa kuweza kumwona mtu ambaye hakuwa huyo rafiki yake, ila alitambua kwamba huenda atakuwa ni yeye kwa sababu kwa muda aliyokuwa ameishi naye alimtambua kwa baadhi ya vitu ukiachia sura. Vitu kama aina ya utembeaji, uongeaji wake na hususan namna alivyokuwa anapenda kufanya mawasiliano sana kwa kujitenga. Kijana huyo ambaye alimuona hapo Riverside alikuwa ni muuza viatu barabarani. Alijaribu kumfuatia na kugundua kwamba sura zilikuwa ni tofauti kabisa, ila vitu vingine vilithibitisha kwamba atakuwa ni yeye. Swali ambalo kwa kiasi fulani lilimfanya mzee kuhisi kwamba yeye ndiye alikuwa amekosea, ila baada ya kuwaza maisha ya kijana huyo na kujihakikishia kwamba hakuwa na uwezo kabisa wa kuwa na pesa za kuanza kubadilisha sura yake au kufanya aina yoyote ya upasuaji ili kuweza kupoteza uhalisia wake, ila hata hivyo alijaribu bahati yake. Alisema kwamba siku alienda pale Riverside kwa ajili ya kuweza kukutana na kijana huyo ambaye alienda kama vile ni mteja tu wa viatu na alikuwa anahitaji kumuunganisha mtafutaji mwenzake, na ndio ule muda ambao alipata nafasi ya kuweza kumhoji na kudai kwamba yeye ni rafiki yake ambaye walikuwa wanafanya kazi pamoja. Cha ajabu, kijana huyo alimkana kabisa kwamba hakuwahi kufanya kazi ya ulinzi kwenye maisha yake yote na wala hakuwahi kuwa na rafiki wa aina yoyote ile na hamjui kabisa kwenye maisha yake. Sauti yake ilikuwa ni nzito sana na kubadilika kiasi kwamba hakuwa yule rafiki yangu, ila mpaka leo hii huwaga nahisi kwamba ni yeye, maana vitu vingi yupo sawa na yule mtu, na hata nilipokuwa nimenunua viatu alibaki akawa ananitazama sana mpaka nikawa naishia, japokuwa alinikana kabisa kwamba hanijui mimi kwa chochote kile, na wala hakuwahi kabisa kuwa mlinzi tangu azaliwe, maana hata tu akiona watu wakiwa wanapigana huwaga anakimbia kwa uoga. Sasa itakuwa kazi ya kulinda watu na mali zao? Haiwezi hiyo kazi. Alihitimisha hivyo. Maelezo ya kijana huyo kwake yalikuwa yana wepesi sana kwenye nafsi yake, ila yalikuwa na uzito kiasi chake kwa mtu ambaye alikuwa anamuelezea. Alimhitaji kijana huyo ampe maelekezo ya sehemu ambayo kijana huyo alikuwa anauzia hivyo viatu vyake. Basi bila shaka alitoa ramani nzuri kabisa. Seven akamkonyeza yule mwanaume ambaye alikuwa yupo kwenye gwanda la jeshi la polisi, akamtaka akafungue mlango. Kisha baada ya hapo kijana huyo aliulizwa kama hilo jambo alikuwa ameongea na mtu mwingine, naye hakuwa na ian, akakana kwamba lilikuwa ni kwenye nafsi yake yeye mwenyewe, maana hakuwa na ushahidi wa kuweza kumfanya ampe taarifa hizo mtu mwingine ili kuepuka kuonekanika mnafiki mbele ya safari. Huo ndio ulikuwa mwisho wa safari yake akiwa kama binadamu aliye hai. Seven aliugusa upanga kwenye kifundo chake, uliinuka juu kwa nguvu, akausukuma kwa nguvu na vidole vyake viwili, ulizama moja kwa moja kwenye shingo ya kijana huyo. Alitaka kuanza kufurukuta, lakini mwanaume huyo mwenye kanzu kwenye mwili wake alijivuta kwa nguvu na kudunda mara moja tu kwenye meza yake. Aliushika upanga huo ukiwa upo kwenye shingo ya kijana huyo na kuuzungusha kwa nguvu. Shingo hiyo ilidondokea pembeni. Kisha damu za kwenye huo upanga akaanza kuzifutia kwenye combat ya mwanajeshi huyo ambaye alikuwa yupo karibu na mlango mpaka upanga ulipokuwa umetakata. Akauweka kwenye ala yake, kisha ukaingizwa ndani ya mtandio ambao ulizungushwa shingoni na mwanaume huyo akatoka humo ndani taratibu kabisa kama hakuna kilichotokea wala kufanyika humo ndani. Mpango wake ulikuwa ni kwenda kumtafuta huyo kijana huko Riverside. Kwa maelezo tu ambayo alikuwa amepewa ilikuwa inatosha kabisa kumpatia uhakika ya kwamba huyo ambaye alikuwa anazungumziwa moja kwa moja alikuwa ni mtu wake ambaye alikuwa anamtafuta. Alitabasamu sana kwani kazi yake ilikuwa inaenda kuwa nyepesi kuliko hata alivyokuwa anadhania mwanzo kwamba huenda atahangaika sana kuwapata watu hao. Moyoni alijiapiza kama angempata kijana huyo basi angejuta moja kwa moja kumfahamu yeye. Alitembea mpaka pale ilipokuwa gari yake, aliingia ndani ya gari hiyo na kuhitaji kuondoka, lakini alipokea message majira hayo ya usiku, Huo wa manane. Meseji hiyo ilitoka kwa bodyguard wa bosi wake John Mwituka akiwa anampa taarifa ya kwamba Mona Lisa ilikuwa ni siku ya pili leo hajarudi nyumbani tangu jana yake, na walijaribu kuweza kuwasiliana na baba yake, akamwambia wadukue simu yake ili waweze kujua kwamba huyo mtu yuko wapi, lakini imeonekana kwamba simu ya mwanamke huyo ilikuwa ina ulinzi mkubwa sana, hivyo wao wameshindwa na hawataki kabisa kuomba msaada makao makuu, maana wataonekanika ni wazembe sana kama kiongozi wao akijua. Hivyo walikuwa wanaomba msaada wake katika hilo. Alitabasamu na kuikunja sura yake kwa wakati mmoja, akihisi kwamba huenda mwanamke huyo alikuwa anautumia muda huo na mwanaume mwingine, hivyo alijikuta hata hiyo furaha yenyewe inakata kabisa kwenye nafsi yake. Alikuwa ana uhakika kwamba kijana huyo hakuwa ameshindwa hiyo kazi, bali alikuwa anamtafutia ni yeye nafasi ya kuwa karibu na mwanamke huyo, na ndio maana alimpa taarifa kwamba awasaidie kumtafuta. Ila alijiuliza kama hata kijana yule anampenda huyo mwanamke, kwa nini anahitaji mimi ndio niwe karibu naye? Jibu la swali lake lilikuwa ni gumu sana. Hivyo alichokifanya ilikuwa ni kumtafuta kwanza huyo mwanamke ambaye yeye alikuwa anampenda mno, kuhakikisha kwamba anakuwa yuko salama. Alichukua laptop yake ambayo ilikuwa iko nyuma ya gari yake, akatumia zaidi ya dakika nzima kuitafuta hiyo namba ambayo ilikuwa iko na ulinzi mkubwa sana. Hatimaye akafanikiwa kuiona na alikuwa anahitaji kuwahi eneo hilo. Alitoka na gari kwa kasi ya ajabu sana akihitaji kuwahi eneo ambalo mwanamke huyo alikuwa anaonekanika yupo, ambapo ilionekana wazi kabisa ni sehemu ya starehe, na hicho ndicho ambacho kiliendelea kumpa shaka kubwa sana na kutotamani kabisa kushuhudia mwanamke huyo akiwa na mwanaume mwingine. Upande wa pili kwa mwanamke mwenyewe ikoje? Alphonse dakika zake 5 alikuwa ameshindwa kuzitumia kumkamata Mona Lisa, na kwa sasa yeye ndiye ambaye alikuwa anapaswa kuweza kuyalinda maisha yake. Na mpaka wakati huo alikuwa amechanwa kwenye tumbo lake. Aliuma meno yake kwa maumivu makali sana na kuikaza buti ya mguu wake. Hakutaka kumchekea tena huyo mwanamke kwa maana alionekanika kama shetani mbele ya macho yake. Alikipiga kiti kimoja hivi na mguu kwa nguvu, kisha yeye akadeshi chini kikakamavu mno. Mona Lisa akakipangua kiti hicho kwa goti, ila aliingizwa cha kike. Alipokea mtama mzito sana ambao ulikuwa unampeleka chini, ila alijigeuza hewani na kumtia na ugoko Alphonse eneo la shingo. Hivyo kila mtu alitua chini akiwa na maumivu makali sana. Wote wawili wakanyanyuka kikakamavu kwa sarakasi na kufanya mvumo wa hewa kusikika kwa nguvu ambazo zilikuwa zimesikika hapo. Mona Lisa alikuwa anakuja kwa staili yake ya nge na kumfanya Alphonse kumkwepa mwanamke huyo, ambapo alimkutanisha na viganja viwili vya masikioni na kumfanya Mona Lisa kuacha kabisa kusikia vizuri. Akiwa haelewi wala hasikii chochote kile, Alphonse alikuja na ngumi nzito sana ambayo iliishia eneo la usoni mwa Mona Lisa na hakuifikisha kabisa. Hilo lilikuwa ni kama onyo ya kumwambia mwanamke huyo kwamba jamaa alikuwa akimwacha tu, ila huyo mwanamke haikuwa aina ya mtu wa kupigana naye, bado alikuwa ni dhaifu tu mbele yake. Kama angelifikisha usoni hiyo ngumi, basi mwanamke huyo angepoteza sifa ya kuwa mwanamke mrembo kwenye maisha yake yote, kitu ambacho mwanaume huyo asingeruhusu kitokee kuiharibu sura nzuri namna hiyo. Kwa nini haujanipiga wakati mimi nilitaka kuua? Mona Lisa aliuliza swali baada ya kuona mwanaume huyo amerudisha hiyo ngumi yake ambayo ingempata usoni. Hii mikono yangu imekomaa sana. Kama ingekufikia usoni, nilikuwa ninaharibu hiyo sura yako jumla. Ndio maana tangu mwanzo nilikuwa ninakuacha tu, kama ningeamua tu kupigana na wewe kiserious kabisa, ningekuwa nimeshakuua muda mrefu sana. Mwanaume hakujibu swali alilokuwa ameulizwa, bali alitoa maelezo ambayo aliona kabisa kwamba yanamfaa kwa wakati huo. Wakati anajieleza, aliinama chini na kuiokota bastola yake akaipachika kiunoni. Sasa sababu ya kufanya hayo yote ni ipi? Ni kwa sababu ya hiyo picha ambayo nimeiona hapo kwenye simu yako. Kivipi? Kwamba unamfahamu huyu mtu? Mona Lisa aliuliza kwa mshangao mkubwa sana. Mimi namjua kuliko hata unavyomjua. Unamaanisha Jason? Ndio huyo huyo. Au? Akiwa hata hajamaliza swali lake, maana ghafla sana alijikuta kwamba alikuwa anahitaji sana kumjua kiundani huyo mtu. Huenda kuna majibu mengi sana ya maswali yake angeweza kuyapata kwa huyo mwanaume ambaye alidai anamjua mpenzi wake kuliko hata yeye mwenyewe anavyokuwa anamfahamu. Lakini kabla ya jibu lolote lile, ndipo waliposikia mlio wa gari za polisi ukiwa unakuja kwa fujo sana kwenye hilo eneo. Alphonse akamsogelea mwanaume mmoja ambaye alijibanza kwenye kochi na mke wake kwenye mkono wake akiwa ameshika simu Bila shaka aligundua kwamba mtu huyo ndiye ambaye alikuwa ameitoa hiyo taarifa kwa polisi. Nifuate, tunataka kutoka hapa. Hao watu tukiingia kwenye mkono wao itakuwa ni hatari sana kuanza kuhangaika nao. Kauli yake ilimshangaza Mona Lisa, maana kwa maelezo ya mwanzo Alphonse alidai kwamba yeye ndiye amekuja kumkamata mwanamke huyo, sasa hivi anawakimbia polisi wenzie. Hapo ndipo alipokumbuka kwamba yeye aliua na hiyo ilikuwa ni kesi nzito mno. Kama watu wao wangeweza kumtia kwenye mikono wao basi hakuwa na namna, ilibidi amfuate mwanamume huyo kwenye huo mlango wa dharura ambako alikuwa anaelekea. Hawakuwa wakijuana, ila matatizo yaliwafanya wafahamiane kwa wepesi sana, hivyo walifika nje na kuruka uzio na kutokezea kwa nje. Ule ujio wa polisi ulifuatiwa na uvunjwaji wa hiyo sehemu ya VIP ambako ndiko alikopokea taarifa za mauaji na utekaji kufanyika muda mchache uliokuwa umepita, na ndio huo muda ambao Seven alikuwa anaingia ndani ya hilo eneo wakati Mona Lisa na Alphonse wakiwa wanafanya jitihada za kutoweka. Seven alizuiliwa ya kwamba hakuwa akiruhusiwa kuingia kabisa hiyo sehemu, lakini kila mtu alimpisha baada ya kuonyesha kitambulisho chake ambacho kilikuwa ni cha Ikulu. Alidai kwamba yupo hapo kwa niaba ya taasisi nyeti zaidi ya usalama wa taifa, hivyo aliruhusiwa bila wasiwasi. Alifika ndani ya hilo eneo na kuhitaji apelekwe moja kwa moja kwenye chumba cha kamera ambapo alipewa video ya matukio ya siku nzima ndani ya hilo eneo, kisha akatoweka nayo na kudai kwamba taasisi inaenda kuifanyia kazi haraka sana. Ila alifanya hivyo kumtoa Mona Lisa kwenye hatari kama akihitaji kufanya uchunguzi wa matukio ya kuanzia mapema siku hiyo, maana kwa mauaji ya wale vijana aliowaona pale hakuhitaji kabisa kujiuliza mara mbili mbili kama muuaji alikuwa ni Mona Lisa au nani. Aliangalia kwa mara nyingine tena eneo ambalo ilikuwa ikionekanika simu ya Mona Lisa zilikuwa ni mita 200 tu kutoka sehemu ambayo yeye alikuwa amelipaki gari lake kwa huo muda. Mpaka hapo alipata jawabu kwamba mwanamke huyo alikuwa ametoka ndani ya hilo eneo pindi tu aliposikia polisi wakiwa wanaingia hapo. Basi mwanaume aliondoa gari kwa kasi kuwahi eneo hilo. Gari hilo ilienda kusimamishwa mita 10 kutoka ilipokuwa inasoma ule mstari mwekundu kwenye laptop ya 7, ambapo aliona watu wawili wakiwa wamesimama baada ya kushtushwa na ule ujio wa gari ambalo lilikuwa na kasi sana. Hivyo walijiandaa kama ni mtu mbaya basi wamshambulie kabla hajawaletea madhara makubwa hapo walipokuwa wapo. Aliyepigwa na butwa alikuwa ni Mona Lisa, kwa sababu hakutegemea kabisa kumuona mwanaume huyo mbele yake kwa huo wakati, licha ya kujua kwamba mwanaume huyo alikuwa ameingia ndani ya mipaka ya Tanzania, ila hakuwa akiwaza kukutana naye kwa namna kama hii. Mwanaume huyo alikuwa akimpenda sana, hivyo kwanza kumkuta na mwanaume mwingine ulikuwa ni aina ya mtihani mwingine ambao hata kuupatia majibu ulikuwa una changamoto zake. Ila kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza kichwa baada tu ya kuiona gari ya mwanaume huyo ni sababu ipi ambayo ilimfanya mpaka amfuate yeye. Jibu lake alihitaji kutoka kwa huyo mwanaume. Kwenye gari hiyo akawa ametoka mwanaume huyo ambaye alikuwa amevaa kanzu moja safi sana kwenye mwili wake, mtu ambaye usingehitaji kabisa maelezo mengi kumjua kwamba alikuwa ni mtu wa swala tano. Ila je, ilikuwa ni kweli au alikuwa amevaa tu kama vazi tu kwa upande wake? Alfonsi alimkadiria mwanaume huyo, lakini ule mshangao wa Mona Lisa ndio uliomfanya hata mwenyewe ahisi kwamba watu hao wawili walikuwa wakijuana vyema. Ni mtu wako? Ndio swali ambalo aliuliza Alfonsi bila kujua kwamba alikuwa anamtia hasira mwanaume mwenzie ambaye alikuwa anawaza kwamba kama binti huyo hayupo kwenye matatizo basi ilikuwa ni lazima kwamba yupo kwa mwanaume mwingine, na mawazo yake yalionekanika kuwa ya kweli kabisa baada ya kumuona akiwa amesimama na mwanaume shababi kabisa ambaye kwa asili alikuwa anaonekanika kabisa kwamba huyu anatokea Kanada au Marekani. Seven, Mona Lisa aliita kwa mshangao huku akiwa anapuuza swali la Alphonse. Ndio huyo bwana mdogo ambaye amefanya mpaka siku nzima umesusa kabisa kurudi nyumbani? Seven akauliza swali hilo ndani yake kukiwa kuna sauti ya wivu mkali sana pamoja na hasira zisizokuwa na kipimo. Alphonse kuitwa bwana mdogo kwake ilikuwa ni moja kati ya dharau kali kuwahi kukutana nayo kwenye maisha yake. Alafu leo hii mwanaume mmoja tu tena akiwa yuko ndani ya kanzu ndiye amuite bwana mdogo. Hey, kujuana na huyu bibia kusikufanya ukajisahau sana. Itakufanya kitu ambacho hata mwenyewe kwenye maisha yako hujawahi kukutana nacho. Funga domo lako na ujitahidi sana kuweza kulitumia kistaarabu kwa watu ambao hawajui, vinginevyo utakuja kujutia sana na nafasi ndogo ya maisha yako ambayo umepewa ili uendelee kuwa hai.
Kauli ikamfanya Mona Lisa ampe ishara ya kukataa kabisa. Alphonse aliona kabisa kwamba watu hao wawili wanaelekea kwenye ugomvi ambao ungetokana na yeye. Seven aligeuka na huku akiwa anaangalia kama labda hayo maneno kulikuwa na mtu mwingine wa pembeni ambaye alikuwa ameambiwa, ila cha ajabu ni kwamba alishangaa wapo watatu tu peke yao. Maana yake ni kwamba huyo kijana ambaye yeye alikuwa anamuita bwana mdogo, hayo maneno alimpatia ni yeye mwenyewe. Hakuamini, alibaki akiwa anajishangaa tu yeye. Aibu ya mwaka hiyo alikuwa anaipata kupata kitisho kwa kijana kama huyo. Alisogea hatua kadhaa mbele akiwa anamshangaa sana kijana huyo. Bwana mdogo, haya maneno yaliyokosa heshima ulikuwa unanipatia ni mimi au mimi ndo sijakuelewa? Aliuliza kwa mara nyingine tena bila kujua kwamba kukaa tu karibu na Mona Lisa lilikuwa ni moja kati ya kosa kubwa sana. Basi Alphonse akaendelea kuvimba kwa hasira sana, maana mtu huyo alikuwa anaendelea kumkosea heshima kwa kumuita yeye bwana mdogo. Na kuonya kwa mara ya mwisho, kama ukileta tena hiyo kauli yako hiyo basi nitakuua. Aliongea kwa jazba huku akiwa anamnyoshea Seven kile kisu chake kidogo ambacho muda mwingi sana kilikuwa kishinda kwenye kiuno chake. Okay, njoo niue. Seven aliongea kwa hasira kali sana, kwa maana aliona kama vile kijana huyo anaendelea kumkosea heshima, na hiyo ndio ilikuwa nafasi ya kuweza kumuua kwa kukaa karibu na mwanamke ambaye alikiri kabisa kwa maisha yake yote alimpenda kuliko kitu chochote kile. Angemua hapo asingekuwa na lolote la kuweza kujibu kwa Mona Lisa ambaye hakujua kwamba walikuwa wana mahusiano gani na kijana huyo, japo kwa yeye aliunganisha na kwamba watu hao ni wapenzi. Asingelikuwa na kesi kwa sababu hayo yote kijana huyo alikuwa akijitakia mwenyewe. Alphonse baada ya kuitwa hata hakuvunga, maana mwili ulikuwa umepata moto ghafla. Alihitaji kumuonesha uwezo wake huyo mwanaume, na sasa hapa Mona Lisa alipata kumshuhudia kwa uchache Alphonse mwenyewe. Alikimbia hatua mbili na kudunda chini kwa nguvu, alijigeuza kama paka kwa buti la nguvu kabisa likiwa linaenda sambamba na mkono wake wa kulia. Seven alijigeuza kama vile ni mkeka unakunjwa na kumfanya kuenda pembeni kwa hatua kama 4 hivi. Alphonse akatua chini kwa goti lake kwa sababu mkono ulikuwa umemkosa mwanaume huyo na hata goti, kwani alisogea pembeni. Ile sehemu ya ardhi ambapo alikuwa ametua palipasuka na kuacha alama. Hayo yote Mona Lisa aliyaona, alikuwa anafuatilia ule mwanga. Hayo yote Mona Lisa aliyaona kufuatia ule mwanga wa taa za gari ambazo zilikuwa zinamulika hilo eneo. Alphonse alitabasamu baada ya kumkosa mwanaume mwenzake huyo ambaye hakuwa hata na wasiwasi, mikono yake mwenyewe alikuwa ameiweka nyuma yake kabisa. Mona Lisa alikimbilia kati na kumzuia Alphonse asisogee mbele ya Seven, hivyo akawa anampa Seven mgongo. Mwanaume huyo alipitisha kiganja chake shingoni kwa Mona Lisa na mwanamke huyo alizimia, kisha akamweka kando. Seven hakutaka kumbakisha tena huyo kijana, jukumu la kuweza kuyaokoa maisha yake lilikuwa liko juu yake mwenyewe. Alphonse akiwa na kisu chake mkononi alimsogelea mwanaume huyo na kurusha ngumi nzito zilipita kavu bila hata kumgusa, huku akiwa anasogea nyuma mpaka kwenye ukuta wa nyumba ambayo ilikuwa iko pembeni mwa hiyo barabara ndogo. Ngumi ya mwisho ilitua ukutani na kufanya ukuta huo uyumbe kiasi. Alphonse akarudi nyuma kidogo kujipanga, akiwa anajihakikishia vizuri kisu chake kwamba hilo lilikuwa ni kosa kubwa sana, kama alipewa muda mchache sana wa kuweza kuyatawala hayo mapigano. Alipokea teke la kifua ambalo lilimnyanyua mpaka upande wa pili karibu na ile sehemu ambayo lilikuwepo gari ambalo alikuwa amekuja nalo Seven. Uzito wa nyundo nzito ndio ambao ulikuwa umesikika kifuani kwa mtu ambaye alimpiga. Ni wazi kabisa alikuwa ana nguvu na zilizokuwa zimepitiliza kwenye mifupa yake. Alitema damu Alphonse. Hata hivyo hakupewa muda wa kupumzika, kwani mwanaume huyo alifika hapo akiwa anashuka chini na ngumi nzito iliyomkosa Alphonse na kuifanya ardhi ibomoke. Hivyo Alphonse akarukia pembeni, ila alihisi kama vile alikuwa anapata maumivu makali sana, ndipo ilipomlazimu kuangalia ubavuni kwake, mkono ubavu wa kulia. Eneo hilo lilikuwa lina alama kubwa sana ya kukatwa. Alishangaa kakatwa saa ngapi wakati alikuwa amekatwa eneo dogo tu ambalo Mona Lisa alimgusa mle ndani ya klabu.
Hapo sasa aliinua macho yake na kumuona Seven akiwa anaushika upanga wake. Mkono wake ulihifadhiwa ndani ya mtandio wake. Ujio wa ile ngumi, Alphonse alizingatia ngumi pekee, ila iliambatanishwa na utoaji ule wa unga. Wakati akiwa anakwepa ngumi hiyo, mkono wa kushoto wa Seven ulizungusha upanga kwa nguvu sana uliokuwa umeishia ubavuni kwa Alphonse. Sasa hapo alama nyekundu ilipiga kwenye kichwa chake kwamba alikuwa anapigana na binadamu hatari sana kuliko hata hiyo kanzu ambayo ilikuwa inamdanganya. Alikuwa ameshapunguzwa nguvu kiasi na mtu mwenyewe hata hakuwa akiongea kabisa. Alphonse aliweza kujilinda kisha ikiwezekana atoweke kabisa hilo eneo. Alimsogelea mwanaume huyo kwa nguvu akiwa anakuja kwa zigizaga, maana alijua kabisa kwamba akicheza vibaya atakutanishwa na huo upanga. Seven hakuwa akiongea zaidi, ni kwamba alikuwa anamhesabia tu Alphonse. Baada ya mwanaume kumkaribia sana, alipo Seven alihesabu hatua moja tu kurudi nyuma kwa kasi sana, kisha akasogea upande ule ule ambao ndio Alphonse alikuwa ameshika kisu chake. Alirusha mkono wenye kisu kwa nguvu sana kiasi kwamba hata kama mtu huyo angeweza kukipangua basi lazima kingeweza kupenya tu kwenye mwili wake. Ila ule mjongeo wa haraka sana wa Seven ambao hata yeye mwenyewe hakutarajia kabisa ulimharibia mahesabu yake, hivyo alijikuta akiwa na mkosa na kuishia kupigwa na kikumbo ambacho kilimfanya yumbe kidogo na kushindwa kabisa kujilinda. Alizamishwa ule upanga tumboni na kupigwa ngumi 10 mfululizo kwenye mwili wake. Zilimaliza nguvu kabisa na kumlainisha mithili ya mlenda. Ngumi ambazo zilikuwa zinaingia kwenye mwili wake zilikuwa na uzito mkubwa sana na asingeweza tena kuzihimili. Alidondokea mbali sana na taratibu alikuwa anaona siku zake za kuishi kama zinaanza kumjia kwa kasi sana bila hata yeye mwenyewe kutarajia. Alikuwa anatoa damu sana Alphonse kwenye mdomo wake na tumboni pamoja na ubavuni. Alisimama huku akiwa anauma meno yake kwa maumivu makali mno. Mwanaume alijikaza na kuuchomoa upanga huo kutoka kwenye tumbo lake, ambapo alipiga makelele sana kwa aina ya maumivu ambayo alikuwa anayapata hapo. Aliurushia upanga huo pembeni akiwa hoi, maana alishuka chini na kusimama tena taratibu kwa kujikongoja. Mkono wake mmoja ulikuwa na kile kisu kidogo bado. Hasa ndo muda ambao yeye alikumbuka kuhusu bastola ambayo ilikuwa iko kiunoni mwake kwamba huenda ndo ilikuwa ni msaada wake wa mwisho. Bastola hiyo hakutaka kabisa kuitumia tangu mwanzo kwa sababu kubwa mbili. Kwanza, alikuwa anajiamini sana kwani sanaa ya mapigano ilikuwa ni sehemu ya maisha yake. Hivyo hakuwa na wasiwasi kabisa kwamba mtu huyo anaweza kumkalisha yeye kwenye hiyo tasnia. Lakini sababu ya pili ya kuhitaji kuitumia, kwani ingepiga makelele sana, huenda polisi ambao hawakuwa mbali sana na hilo eneo wangefika na kuwaletea matatizo, ikiwemo yeye mwenyewe. Hivyo huo mchezo ilitakiwa waumalize tu wenyewe kimya kimya. Ila mpaka muda huo hakuwa na namna nyingine zaidi ya kuweza kuitumia silaha hiyo iliyokuwa imebakia kama mkombozi wake pekee. Alijipapasa kiunoni, ajabu hakuiona kabisa. Sasa hapo kichwa kilipata moto, aligundua kabisa kwenye harakati za kupigana hapo ilikuwa imedondoka na hakujua ilikuwa imedondokea wapi. Hayo mambo yote aliyawaza kwa muda mfupi sana. Basi aliangaza huku na huku, aliona vitu viwili, mtaro wa maji machafu na kona moja ya nyumba, ambavyo vyote vilikuwa hatua kadhaa kutoka sehemu aliyokuwepo. Alipaswa kuweza kuzichanga karata zake vyema sana ili amkimbie mwanaume huyo kwa kutumia akili kuliko mbio, maana kwa mbio za kawaida na hali yake, licha ya kuwa ni mkimbiaji bora, singeweza kabisa kufua dafu. Hivyo huo mtaro na hiyo kona kimojawapo kilitakiwa kutumika kama kamali ya kujaribu kuyaokoa maisha yake. Mwanaume alirusha kisu chake kwa nguvu sana, kikiwa kinajigeuza geuza upande upande kuelekea pale ambapo alikuwepo Seven. Seven aliona kisu vyema kabisa kutoka kwa muhanga wake ambaye alijua kabisa hana pa kukimbilia, na ndio maana alikuwa anamwangalia kijana huyo mwenye jeuri ili aone atafanya nini. Ujio wa kisu hicho na namna kilivyokuwa kinakuja kilimfanya aanze kurudi nyuma, ambapo alifika mpaka kwenye gari na kufungua mlango wa nyuma kwa nguvu. Kisu hicho kikaishia tu kukita kwenye mlango huo, huku yeye akiwa yuko upande wa pili wa mlango na kuinama.
Seven alivyokuja kuinuka baada ya sekunde kama 4 tu hakuona mtu sehemu yoyote ile eneo hilo zaidi tu ya yeye na Mona Lisa ambaye alikuwa amezimishwa na kulazwa pembeni mwa barabara. Seven alisogea mpaka pale ulipokuwepo upanga wake. Aliinama na kuuchukua huku akiwa anaangalia huku na huku, lakini hakuona alama yoyote ile wala mchakacho wowote ule. Hivyo aliinuka na kumfuata Mona Lisa pale chini. Alimbeba na kuondoka naye. Ule muda ambao kile kisu kilirushwa ni muda ambao Alfonsi alicheza na vitu viwili kwa wakati mmoja. Kitu cha kwanza ilikuwa ni mbinu ambayo ingetumika kuzuia kile kisu ndio ingeweza kumsaidia kitu chake cha pili kukamilika. Kitu cha kwanza alijua kabisa kwa namna yote uliojua kile kisu ya adui yake asingeweza kuzuia kwa mikono, kwani lazima kingemkata tu. Hivyo kwa umbali aliyokuwepo angeweza kutumia gari kama ndio ngao yake. Kama kisu kingekita kwenye gari lake basi lazima kingetoa mlio tu, kwani gari ni kama bati. Sasa ule mlio ndio ulikuwa ni mpango wa mbinu ya pili. Kile kisu wakati kinapiga kelele kwa kugonga kwenye ile gari, huo ni muda ambao yeye alikuwa anataka kuutumia kurukia kwenye ule mtaro wa maji machafu ambao ulikuwa umejengwa pembeni, kwani kishindo chake kingeweza kumezwa na zile kelele, hivyo kumsaidia yeye kuweza kutojulikana na adui yake kwamba alikuwa ameingia wapi, huku akijitahidi kuruka kuendana na kasi ya damu kutoka kwenye mwili wake. Ilikuwa ni moja kati ya kamari kubwa sana ya maisha, ila hakuona namna, ilizaa matunda. Wakati ule Seven akiwa anasogea lile eneo na kuchukua ule upanga, Alfonsi alikuwa amezama kwenye maji hayo machafu. Sehemu aliyokuwa amejichomeka alikuwa amezama kabisa, akiwa ameacha tu sehemu ya juu ya uso ya macho yake kidogo sana. Hivyo kwa vitundu vidogo ambavyo vilikuwa viko juu ya eneo hilo lililokuwa limejengwa, alifanikiwa kuweza kumuona mtu huyo ambaye hakumjua alikuwa ni nani, alitoka wapi, akiwa anachungulia kila sehemu, lakini baadaye akafanikiwa kuondoka baada ya kutojua adui yake alikuwa ameingia wapi. Baada ya dakika kama 5 tangu Seven aondoke, ndio muda ambao Alfonsi alitoka ndani ya mtaro huo wa maji machafu. Alikuwa yupo kwenye hali mbaya mno, huku akiwa anatoa harufu kali sio kwa kawaida. Alipiga hatua ya kwanza, ya pili, wakati akiwa anajitahidi kumalizia hatua ya tatu, mwili ukamsaliti. Alidondoka chini na kupoteza fahamu. Hakupita muda mrefu sana, kuna gari nyeusi ilifika hilo eneo, wakashuka wanaume wawili ambao miili yao ilikuwa imefunikwa na nguo nyeusi kila sehemu. Walimbeba na kutoweka naye katika hilo eneo. Tukirudi upande wa ASP Zalimo, usiku wa siku hiyo alikuwa anauona kama mrefu sana kwa upande wake, maana ni kama vile masaa yalikuwa hayasogei kabisa. Siku hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwa upande wake yeye na familia yake. Baba huyo wa watoto wawili na mke mmoja, tangu muda wa usiku ambao alikuwa amepigiwa simu na kuelekezwa kwamba kuna sehemu ambayo alikuwa anatakiwa kufika haraka sana kwa ajili ya kwenda kumchukua mtu, aliona kama vile masaa yasogei kabisa. Alifanikiwa kufika hilo eneo husika la tukio na kukutana na mwanasheria Yasinta Kobe. Tangu muda huo alikuwa anaona kama vile dunia kwa upande wake ilikuwa imesimama. Alitafutwa na watu wengi sana ikiwemo waandishi wa habari ili aweze kuthibitisha hilo tukio kama kile ambacho alikuwa amekiwakilisha kwenye vyombo vya habari kilikuwa na ukweli wowote ule. Alibaki na msimamo wake kama ilivyo kawaida kwamba yeye ni askari, hivyo kufika sehemu ambayo inahitajika msaada wa kuweza kuokoa maisha ya mtu asingesita kufika. Hivyo kwake kwenda ilikuwa ni miongoni mwa matukio ya wajibu wake tu. Tangu arudi nyumbani kwake huko Mbagala, alikuwa ni mtu mwenye mawazo mengi sana ambayo hata hakujua kwamba atamaliza kwa muda upi. Majira ya jioni akiwa yuko nje kabisa ya geti la nyumba yake, ulikuwa ni muda mfupi sana, aliona kama vile mtaa ulikuwa umeanza kupoa mpaka pale ilipofika saa 6 za usiku. Mitaa ilikuwa kimya sana, tofauti na ilivyokuwa siku zingine zote. Kwenye ile angalia angalia yake kule nje, ni kama vile alikuwa anaona baadhi ya wanaume wakiwa wanapita pita, tena hawakuonekanika kwamba walikuwa ni watu ambao walikuwa ni goigoi sana, hivyo wasiwasi mwingi sana ulimjia kwenye moyo wake na kuanza kuhofia kuhusu familia yake. Sasa aliingia ndani na kwenda kuvaa vazi lake la jeshi la polisi juu mpaka chini na kofia yake, bastola yake alihakikisha kwamba ipo kwenye kiuno chake. Mkewe alimsihi sana mwanaume huyo asitoke kabisa ndani ya geti la nyumba hiyo, kwani yeye na familia yake walikuwa wakimhitaji sana, hivyo hawakuwa tayari kabisa kumpoteza. Lakini afisa huyo wa polisi alitabasamu tu na kumsihi mwanamke huyo aende na watoto chumbani, kisha akaufunga mlango. Alitoka nje ya geti hilo na kujongea taratibu eneo la mbele kidogo ya geti lake ambapo palikuwa pana uwanja mkubwa sana. Hapa palikuwa na wanaume wasiopungua 5.
Walipomwona mwanaume huyo wote walijikusanya pamoja wakiwa wanamwangalia kwa hali ya usiriasi sana. Hakuwa na wasiwasi hata kidogo, aligusa kofia yake upande kisha akajiweka sawa. Watu wa mbele yake hawakuonekanika kama walikuwa wamekuja kwa wema lile eneo, na moja kwa moja alijua hao lazima walikuwa ni majambazi kama sio watu ambao walikuwa wanahitaji kuidhuru familia yake. Mwanaume mmoja ni kama alikuwa anamuenjoy baada ya kumtishia ngumi kama vile alikuwa anaelekea sehemu alipokuwepo askari huyo, lakini hilo jambo lilimhatarishia mtu huyo hali ya pua yake, kwani tofauti kabisa na matarajio yake ambayo yalimfanya mdharau askari huyo. Mwanaume alibendi kidogo na kuzunguka teke moja kwa kasi lililompata mwanaume huyo kwenye pua yake, akarudi nyuma hatua kadhaa. Walimtaka kumchukulia kawaida mtu ambaye hawakumjua kabisa, na alikuwa anataka kuonyesha kwamba hilo vazi lake halikuwa kwa bahati mbaya, bali lilikuwa ni kwa ajili ya kazi maalum. Ndiyo, kumbe ASP Bakari Zarimo naye sio mtu wa polepole. Basi utajua hayo mengi msikilizaji katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 9 ya msimu wa pili wa hii simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Innocent Killer, yani muuaji asiyekuwa na hatia. Tukutane sehemu ya 9, lakini ukiingia ndani ya SMX Hub sehemu ya 9 na 10 ya msimu wa pili tayari inapatikana pale. Lakini simulizi bado tunayo ya kutosha, hivyo tunaweza tukawa na msimu wa 3 kwa sababu mambo yanakuwa mengi, muda ndio unakuwa mchache. Tukutane katika sehemu ya 9 kujua nini kiliendelea. Siao.